Ya Yanga hakuna za ndani kidogo, labda ya usajili na vinginevyo labda?
Mpaka sasa hivi taarifa ambazo kwa upande wa Yanga zipo, lakini bado sina uhakika nazo. Tukizipata tutashare na watu.
Sawa, sasa nataka turudi sasa katika vurugu za jana. Hadi wizara yenye mamlaka imeingilia kati na pia imetoa tamko juu ya kile ambacho kimetokea. Sio Simba anatakiwa kulipa. Labda vurugu zile za jana kwa upande wako wewe umezichukuliaje? Labda pia una neno gani la kuwaambia mashabiki wa Yanga ambao watakuwa katika uwanja wa Mkapa mechi inayokuja dhidi ya TP Mazembe?
Kwanza mimi jana hiyo tukio imechafua sana mpira wa Tanzania.
Yes.
By the way, kuna watu wanasema ile tukio sio mashabiki wa Simba wamefanya, sijajua kama ni wa Simba kweli au sio wa Simba, lakini kwa upande mwingine hata kama Simba hajafanya vurugu, lakini ile kitendo tu cha kurusha viti imeenda kuchafua mpira wetu kwa kiasi kikubwa sana. Inawawekea katika wakati mgumu pia Simba, imewapa hasara kubwa sana Simba Sports Club. Taarifa imetoka kwamba Simba anatakiwa kufanyaje, kufanya ukarabati wa viti vyote vilivyoharibia. Ukiangalia idadi ya viti ni viti vingi sana ambavyo vimetolewa. Hiyo inakuja kuikosti timu, hiyo sio mashabiki tena. Sasa tukirudi kwa upande wa mashabiki, Simba inaweza ikakosa mashabiki wakapungua kwenda uwanjani. By the way, mtu kama kuna baadhi ya mtu aina ya fulani ya watu wanaenda uwanjani kupata burudani. Sasa ndio uwanjani unakutana na purukushani za fujo, vurugu, nini, unaenda na familia yako, unaweza ukaja ukapigwa na kama kiti. Ilikuwa mtu anarusha kwa bahati mbaya, unakuta sio anarusha kwa ajili yako, lakini ikakukuta ikamkuta mtoto wako ikamjeruhi vibaya sana. Inakuwa sio picha nzuri. Mtu anaona bora angalie kwenye TV, anaona ina unafuu zaidi. Pia kwenye usalama walichokifanya ni hatari zaidi. Naamini hii jambo itakuwa baya zaidi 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 endapo CAF watachukua sheria na ikagundulika mashabiki wa Simba wamefanya kosa. Wanaweza akaja kukutana na rungu zito sana. Mimi jana usiku nilikutana na message kutoka kwa rafiki yangu ana yuko CAF. Kaniambia hili swala litafanyiwa utafiti, ikigundulika Simba mashabiki wake wamehusika kwenye kufanya vurugu, watakutana na adhabu kali sana, ikiwepo kufungiwa kwa muda mashabiki kufanyaje, kutokuingia uwanjani, na pia Simba inaweza ikakutana na faini. Kwa hiyo inakutana na faini zaidi ya ngapi? Ya faini ya kurekebisha uwanja na ile mashabiki wake kuchukuliwa hatua na bado tena faini ya CAF.
Kuingia uwanjani,
Naangalia ni picha ambayo ni mbaya sana. Pia kwa wachezaji wao wakati wanasafiri, inaweza ikaleta ikawapelekea wakati mgumu pia anapoenda huko kwenye mechi ya marudiano, sababu bado hajamalizana nao, wanaweza kukutana na mabaya zaidi. Unaambiwa atakayekufanyia ubaya kwenye maisha hii usimfanyie kwa, usimlipe kwa ubaya, mlipe kwa wema. Na pia ni vibaya sana kufanya vitu ukiwa na miemko au ukifanya vitu kwa hasira, kwa sababu hasira inakuja ikawa na hasara ikakugharimu mwisho wa siku. Pia hii inaondoa taswira ya ligi yetu. Unajua Tanzania tunasifika kwa amani sana. Ligi ya Tanzania inasifika kwa kuwa na ligi bora sana ambao haina uvunjifu wa amani. Ilikuwa hizi mambo tumezoea kuona kwa wenzetu, uvunjifu wa amani, vurugu uwanjani. Simba jana mashabiki wao mimi niliona walitakiwa kutulia tu, kwa sababu wako nyumbani kwao, walinzi wapo uwanjani. Nisingeamini kama idadi ya wale mashabiki waliokuwepo uwanjani kama wangeweza kuwafanyia kitu kibaya. Sababu ukiangalia mashabiki walikuwa wanakimbia uwanjani wa timu pinzani. Simba wangetulia, wangerelax. CAF baadaye watakuja kuwapa adhabu hiyo timu ambayo mashabiki wao wana ukubwa gani, lakini itakuja kuharibia sana na inaleta doa kubwa kwenye mpira wa ligi yetu. Kwa mashabiki wote wanaenda uwanjani, hasa kwa mpira wa ligi yetu, wanatakiwa kuendelea na kuwa wakarimu, kuwa na utofauti tu. Kuna muda inabidi ukiwa mjinga, yaani kuna mjinga mpe cheo, wanasema mpe ushindi, unatulia. Usifanye vurugu nyumbani kwako, kwa sababu mwisho wa siku ndio unaonekana ndo baba mwenye nyumba, wewe ndio unaingia Unajiingiza kwenye matata. Alichokifanya mashabiki wa Simba ni makosa makubwa sana. Yeah.
Mimi nina maswali mawili ya mwisho. Jambo la kwanza, Yanga walikuwa sahihi kumfukuza Gamondi?
Kwa upande wangu mimi hilo swali, kwanza mimi hapa kwa upande wa Yanga sina mashaka kwanza na uongozi wao chini ya Engineer Hersi Said. Na mimi maamuzi waliochukua, unajua Yanga inaongozwa na watu wenye maono pia mbali ya soka. Unaweza ukasema Yanga wamefanya makosa, lakini kwa undani zaidi maamuzi, unajua sisi hapa tunakuwa hatujui ya ndani ya timu za watu hizo vilabu. Unaweza ukakuta unasema kwa nini Gamondi kaondoka? Kwa nini Gamondi hajabaki? Unakuja kukuta bora maamuzi pia yalifanyika ni bora na ni mazuri kwa timu yao kwa siku za baadaye, siku za mbeleni itawasaidia sana kwa kiasi kikubwa. Lakini naamini viongozi, unajua huyo Yanga alianza kumleta yule Nabi, watu walikuwa wamjui Nabi kipindi Nabi anakuja, amekuja amemtengenezea profile Nabi kawa kocha mzuri, Gamondi huyo engineer ndo kamleta Gamondi, kamfanya yeye kocha bora. Jicho lao limemuona nani? Si Ramovic, huyo kocha wa Yanga sasa hivi mpya. Huyo Ramovic Yeah, naona ni kocha ambaye anaenda kufanya vitu vikubwa akipewa muda, akipewa ushirikiano.
Ramovic.
Lakini pia kuna namna naye anatakiwa kufanya. Kuna muda wachezaji anakuwa anahitaji kupumzika, lazima afanye mabadiliko na mifumo yake pia. Nadhani kidogo kidogo timu imetoka kustruggle, imekuwa haipati matokeo. Wanahitaji muunganiko, wanahitaji kujua zaidi timu. Yanga ni timu kubwa, hauwezi tu ukaja ukatoa timu ukaanza hivi na hivi na hivi, hapana. Lazima utakaa na wachezaji, utajua wanachezaje, utabidi mifumo nini na nini, hivyo hivyo unaweza ukafanyaje ukaendelea vizuri. Lakini kocha ambaye anatakiwa apewe muda.
Yes, la mwisho, je, Gamondi anastahili kurudi Yanga?
Kwa sasa hivi hapana stahili kurudi Yanga kabisa, sababu ya jinsi alipoondoka na hivyo jinsi ya timu ilivyo kwa sasa hivi. Kwa Yanga hii mimi naijua kaka, Gamondi hawezi kurudi Yanga kabisa, kwa sababu yani tayari kwanza Yanga shampa mkono wa kwaheri, wamefikia maamuzi mpaka mtu unampa kwaheri, unamwambia jamani, nashukuru. Ni sawasawa na mpenzi wako umefikia maamuzi, shemeji unamwambia jamani, mimi tayari na wewe basi. Sio kwamba amepata ofa, nashukuru mimi na wewe basi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni gumu sana. Kuna namna mimi naona Gamondi kuja Yanga itakuwa ndoto, na pia sidhani kama itatokea kitu kama hicho.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Sawa sawa.